Mimi naomba nijikite kwenye idara ya elimu sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika elimu sekondari tumeona kuna utoro wa watoto wengi au watoto wengi kutokuhudhuria hususan kidato cha kwanza.
Kuna changamoto sana ya watoto wetu kutoweka, sijui wanaenda mashambani au wanaenda kwenye shughuli nyingine, labda utafiti utafanyika baadaye, lakini watoto hawa ni watoro, na wengine anapotea siku mbili, anarudi shuleni siku moja, anapotea wiki, wiki mbili, anaibuka tena hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kweli hawa maafisa elimu kata, moja wajibu wao ni kusaidiana kuwatafuta wanafunzi watoro, kuwasaidia watendaji wa kata.
Lakini watoto wale, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamesema kabisa kwa maelezo hata ya mtendaji kwamba wao wako tayari hata kufa kuliko kwenda shuleni.
Katika hali ya kawaida, mtoto mdogo ukimpeleka polisi unategemea kwanza, cha kwanza ni kilio, atakuwa na wasiwasi na mambo kama hayo. Lakini watoto hawa hawana hata wasiwasi, wameendelea kushikilia misimamo yao. Nashukuru kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya inaendelea kufanya ufuatiliaji juu ya mienendo ya wanafunzi hawa ambao walipaswa kuwa wanafunzi lakini sasa hawapo shuleni. Ofisi ya mkuu wa wilaya na vyombo vyake wanaendelea kufanya ufuatiliaji.
Na uzuri tuishukuru serikali ya Mama Samia, kila nyumba ina namba, kila mtaa kuna kibao. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, ni waombe sasa, huu utoro wa rejareja kila mtu aubebe, tuende tukufanyie kazi wote, tuungane kwa pamoja. Hakuna cha mtendaji wa kata wala wa mtaa. Tukienda kwa pamoja, hata utorotoro utaisha huu. Hakuna kumtupia mtu lawama. Wote mnaoona hapa bila elimu wasingekuwepo hapa wataalamu.
Hili swala kwa kuwaelekeza maafisa elimu wale wakata kuhakikisha kwamba wanatengeneza mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba wanashirikiana vizuri na watendaji, wasikae pembeni.